Wiki hii ilianzia Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 9 hadi kufikia Jumapili ya jana tarehe 9 mwezi wa 9, jumla matukio 6 yameripotiwa kwenye vituo vyetu mbalimbali vya zimamoto Unguja na Pemba. Miongoni mwa hayo matukio mawili yalikuwa ya mioto ya magari, mawili yalikuwa ya matatu yalikuwa ya nini ya mawili yalikuwa ya nini ya moto wa majumba, na moja alikuwa nguzo za umeme Saten, ambapo tukio la sita lilikuwa la kuzama mtu bandarini tokea jana, kapatikana leo hii akiwa tayari kishafariki. Kwa kweli kwa wiki hii iliyokwisha jana, niseme tu kwamba amepungua kidogo, lakini huko nyuma yake tunapata zaidi ya hayo, yanakuja mengi sana. Na kama mlifuatilia kwenye kipindi cha jana cha ZBC, wataalamu wetu walizungumza kwamba waliulizwa swala kama hilo kwamba mbona matukio ya moto yamekuwa mengi, na wakajibu kwamba moja kinachochangia ni maendeleo ya nchi, na hiyo ni sahihi kwamba maendeleo yetu sasa hivi yamekuwa. Zamani ilikuwa tunatumia kuni, makumbi katika kupika, mkaa, lakini sasa hivi watu kuna majumbani utakuta kuna wanapikia majiko ya gesi, majiko ya umeme, mfahamu, mafuta ya taa, majiko ya nini ya tambi zile na kadhalika. Utakuta matukio yameongezeka kwa sababu ya maendeleo vile vile, kwamba maendeleo yamekuwa nchini, tushukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hata hivyo tu tuseme kwamba kama ilivyozungumzwa jana, tunapaswa kuwa na hadhari katika kuyatumia maendeleo haya ili asitupelekeshe kwa hala kubaya.